Usikii hivi ndio Babu Owino na Edwin Sifuna waliland Kakamega, na hii si airport, hii ni shamba ya mtu. Alafu pilot analipwa kama mtu wa nduthi na M-Pesa manze. Kwanza hapo hivi walikuwa wana bargain. Sasa kutoka hapa wakaingia manze tuktuk manze hadi kwa rally. Sasa hizi lazima manze watu wakuwe rada. Ni juu ni noma wewe. Hauwezi tu enda tu unaingia tu nini ovyo ovyo. Eh, wewe. Sijui kama umeona hii video yenye iko viral kila mahali yenye huyu boys anahang na majegi za sister yake jo. Kwani hizi familia zingine huku nje ziko aje? Eh, buda nakwambia ni mbaya jo. Hey, majegi za sister yako manze unazidara. Hey, usitake jua. Hii ni katakundu inawekwa kwa microscope ingine mwecheche. Kwani uko nani kuna nini kamba inakaa minyo? Cheki hizo vitu zinakaa silver silver mtu wangu. Hadi chawa. Chawa iko ndani ya katakundu. Hey. Hii, usitake jua.
Wewe ni matako sana wewe shetani. Wewe tulikusaidia mtu mjinga, mtu bubu. Wewe ni mtu kasia. Wewe nataka nikwambie na usikie vizuri. Hautawahi kuwa chochote hii Kenya. Na namba 2, utuletee mashamba unasema tumeiba. Hata point moja just bring na useme ndio hii. Sudi uliiba hii ama William aliiba hii ama Kurura aliiba hii. Wewe ni mtu mafi. Na wacha nikwambie wewe Riggy G, utajua sisi ni wanaume tulitahiriwa. Tuko na makende ya kutosha. Matako wewe.
Oscar Sudi anatukana na kama wale wa mama wa ploti. Ni mwecheche. Manze ukweli alifanywa kiunyama mtu wangu. Unajua anaishi pale hivyo Mwihoko Gedho manze. Na yeye anapigananga massage. Na pia yeye ni waitress kwa bukla fulani. Unaona? So siku tatu, watu wanashangaa hii harufu, hii harufu bana, hii ni harufu gani hii jo manaiba wanashangaa. Unaona? Tena siku ya pili, ai, wakaamua ni aje wapite na mlango, wanapita wanapata nini Kwela amelala nini kwa kitanda akiwa ndethe keinojo. Unaona? Alafu amekata mapua, amekata ulimi, amechinjwa chinjwa, amefanywa unyama wewe. Alafu sasa ikapigwa, ikabidi wapigia manjege, manjege wakuja wachukue nini, wachukue mwili. Lakini sasa ule huyo mlaina aliacha ID yake kwa kitanda, huyo ana bahati huyo jo. Ule labda huyo labda mlaina akimbia aende wapi? Botswana. Usitake jua. Mimi nakwambia machaji na manyonyo since pale Kakamega ni mwecheche. Kwanza unajua Sifuna akutumia ile route ya Kisumu kwa airport. Jua alijua huko hivyo manze watafungiwa njia. Nasikia aliingia Mbukinya mtu wangu, aliingia Mbukinya hadi Kakamega jo. Jopo alijua gava hapo hawezi jua nini route jo. Orengo yeye nasikia nini alipitia choche fulani tuktuk. Wakaingia hizo area. Ai, ilikuwa ni kiukabanyola. Wewe unasema nini? Sasa unajua nini Manjege wakatupatia gas kwa mkutano. Wakasema manze wamesimama ground, hakuna mahali tunaenda. Raundi hii tear gas tuna, unajua watu wa Kakamega ile ni bangi wanavutanga wewe. Sasa tear gas ndio kitu inawashtua. Wamesimama ground. Wacha tear gas ingie kwa manini, kwa mapafu jo. Alafu wanaitolea kwa masikio. Mimi nakwambia ni mbaya jo. Unaambia mulisema tutafika Kakamega, hapa ni wapi jo? Mimi nakwambia sasa since za siasa hizi ni noma wewe. Na sijui Sifuna anaendelea kukua tu nini popular tu. Nyewe ODM ilifanya fiti kuchuja huyu jamaa. Saa zingine wacha nikwambie kwa maisha, lazima watu wakuchuje ama nini society ikukatae ndio sasa shughuli zako ikuwe mwecheche. Nakwambia usitake jua. Nimepigwa bumburush na mapoko hapa hivi Memphis Tennessee, mtu wangu unasema nini? Unajua hii area iko na mapoko wengine wengi kibao. Na hii area nikiingianga hii nini Memphis Tennessee na kuanga tu rada, milango zangu zimefungwa. Sasa usikii nimetoka tu kwa truck nje kwenda kuangalia mataya kidogo, dakika 2 kurudi, mazee poko jo ametoka mbio ameingia kwa ndani ya truck pa. Kabla sasa niende sasa nifungie side nyingine, mwingine tena amekuja tena ameingia hiyo side nyingine. Sasa wamekuwa mapoko wangapi maambiwa kisa ndani ya nini? Usikie wameingia jo, mmoja akaanza tu kurombosa. Kurombosa sasa unajua mimi nimeingia na hii side ya dere, nimetulia kwa kiti. Nawaambia get the fuck out.
Washaanza kurombosa mtu wangu manze, mwingine ashatoa nini, unajua alikuwa amevaa crop top, ashainua hivi manze, niko na majegi zingine zimesimama. Na mapoko anakuwa na majegi zingine, kwani hizo majegi kwani hazilalangi nini jo? For a minute kwanza nikachanganyikiwa, naangalia kwanza kinipo kwanza ametoboa ring kwa nipo hapo hivyo, naiangalia nasema mtu wangu jo. Lakini sasa nikarudi back to senses. Nikamwambia tokeni nje manze, get the fuck out. Unasikia hey, hatutoki. Washaanza kurombosa, mwingine ashaenda kwa nini yangu kwa kitanda. Ameenda kwa kitanda amekaa ameinua miguu juu ameziekanisha hivi jo. Kumbe hajapiga kata kundu mtu wangu jo. Sasa hizo shida ni nishaanza kumbao. Mimi mushanganga. Na nilisema usijaribu kumbao ovyo ovyo, lakini nikaiambia manze tulia tulia. Nikamwambia tokeni nje na napigia manjege, unasikia ai. Ukipigia manjege tunasema wewe njoo umetuita. Wewe njoo umetuita. Kwanza mwingine ashatoa hadi nini $20. Kwanza naambia njege umenipiga hii $20 hii. Nikajua ai hapa hivi nadilaje na hawa watu jo. Unaona? Buda, nikatoa zile tactics za Kikenya za kukuwa mwendawazimu mtu wangu. Nikaanza kuwa kama kimwendawazimu mwanze, nainuka na napiga kichwa yangu kwa dirisha tu. Naamka basi, nilifanya vituko mtu wangu. Naanza kukaa kwa kiti nikirukaruka hivi na najifanya fanya hivi, nikasikia what the fuck, what the fuck, wakatoka trrrr. Wewe. Mimi hakuna ile kitu muta maningi kama kutoa hata kama ni boy tu moja block tu hivi. Yaani niweze tu kutoa tu boy block. Hata nisiongee kuhusu hiyo kijana, yaani ni mtoto tu block niacha yeye aende tu pige tu shughuli yake. Na kwa nimetamani hiyo kitu hata naambianga Mungu, basi sasa unipige hiyo dojo. Juu nikiangalia inbox, manze Malcom jo, nisaidie kutoka block manze, ni kubaya manze. Manze ni naelewa mtu wangu juu pia mimi ni hapo sio nimetoka jo. Si ati mimi nimetoka familia ya kibombe gani, wenye wananijua si mnajua zile ndirau zangu za Kayole. Ai, cheki. Nikakaa nikaona, si nifungue sasa Ustake Jua production ama record label manze. Juu maboy huku hivi nje ni wabaya jo, lakini sasa shida hakuna platform, hakuna sijui marketing, hakuna sijui nini. So nikasema, wacha nifungue Ustake Jua label nianze kusign mavijana, unacheki. Sasa ngori itakuwa pale kwa do. Juu of course niko ile do napata kiasi, bado niko na tu shughuli mingi, hata nikiekelea kiasi haitatosha. Nikasema ni aje? Niko na TikTok, niko na Instagram, niko na Facebook, niko na YouTube. Mnaweza advertise through me. Unapiga tu ka advert kako pale fiti, una reach hii audience niko nayo. Alafu ile do inatoka kwa hiyo advertisements, mimi nitakuwa nikiziweka kwa hii record label. Sasa mavijana waweze kurecord ngoma, waweze kushoot video, waweze kudunga nini nini, ma marketing pale hivyo na pale hivyo, mapararira. Jo, unajua mtu unaweza toa ngoma noma, lakini kama marketing haijafanywa fiti haiendi mahali. Ka sound si fiti haiendi mahali. So hii do ya advertisements nitakuwa nikiziweka kwa hii shughuli. Hii shughuli ya kusaidia mavijana kwa Ustake Jua label, unacheki. So from there najua nitafikia vijana wengi manze. Juu hapo kwa hiyo Ustake Jua label tutataka ma producer, tutataka watu wa kufanya ma video shoot. Juu pia hapa Mayolo na buy equipments tu pole pole tu, ni tu na buy two equipments zenye nikikaa Mkenya nakuja naziweka hapo, tunaanza shughuli. Mimi sitaki kuprofit from Ustake Jua. Mimi niko na kazi yangu, niko na mboka God amenibariki nayo. Sitaki kubenefit hapo. Hata ile contract ambayo vijana watasign utaona itakuwa ni open ile, ukiona manze jo wewe ukiona ubambiki wewe zidi. Hakuna sijui kwenda kotini ufala ufala, hapana. Ile tu wasanii kwa free. Hivyo sasa ndio mimi nakuanga kwa akili yangu jo. So unaweza advertise through Malcom manze. Ad moja ni 1500 peke yake. Wacha niweke thao. Ad itakuwa tu ni thao. Thao naeka pale hivyo. Mimi hata mimi mtanipatia ad, nitaongea kuhusu hiyo ad nini. Watu wakuje nini wa kusupport pia kibiashara. So hii pande nyingine pia mimi naomba pia mnisupport manze kwa hizo advertisements, pia mimi niweze kusupport Mamorio jo, si ndio? Mimi naomba jo. Wewe usitake jua.